Baba, tulizungumza juzi ukasema Simba wanacheza lakini hawatii goli.
Naam. Ya.
Leo wamezitia tatu, ndugu yangu, wewe hujatia hata moja.
Ya. Ya kweli Simba kwanza naipongeza sana Simba. Umenifahamu? Alafu unajua kitu kimoja, mpira kuna matokeo matatu ya mpira. Katika mpira matokeo matatu lazima uheshimu matokeo yote matatu. Ukifungwa wewe ufurahi, ukishinda wewe ufurahi, ukidraw wewe ufurahi. Sema katika nusu finali haina draw. Nusu finali lazima mmoja atoke. Kwa hiyo nafasi hiyo walioifanya Simba wamekutana na matokeo yetu ambayo tuliyofanya matatizo yetu, namba 6 yetu walipoumia. Kwa hiyo Simba pale pale ndio alipopata nafasi. Kama kipindi cha mwanzo kama mlivyoangalia mpaka dakika 40 Simba ilikuwa hatufanyi kitu, hata akija hamna liwalo. Lakini kwa dakika 42 midfield wetu ambaye ni hold midfield Kante kuumia tu wale akapata advantage. Umenielewa? Kwa hiyo advantage waliopata na timu sasa hivi timu kiuno. Sasa kiuno kwa kufanya kazi unategemea nini? Lazima utatobolewa tu, utapasuka tu. Kwa hiyo kwa kusema kweli Simba wametufunga.
Na nyie leo mmetobolewa. Mmetobolewa.
Tumefungwa, hajatobolewa. Sisi tumefungwa.
Wanaotobolewa kina nani sasa?
Wanatobolewa hiyo tarehe 29 utamwona nani katobolewa. Tarehe 29 mwezi huu hapa inshallah.
Kwani nani mnataka atobolewe?
Katika wawili yeyote akitobolewa itakuwa heri.
Ila
Akifungwa Yanga sawa, akifungwa Simba sawa. Lakini kwa mimi mfano wangu mimi sawa, mimi nitaombea Simba ashinde kwa sababu akifungwa Simba mpira wa Tanzania utakuwa mbaya. Kwa sababu kishafungwa sana, kishafungwa, kishateswa, kishanyanyaswa. Kwa hiyo mpira ili uipatikane burudani. Mpira ni burudani, unajua? Mwandishi, mpira ni burudani. Tukisema kweli Simba akija kupasuka mechi inayokuja tarehe 29, tarehe 3 anapasuka tena. Sijui umenielewa? Yaani Simba kwa sababu nakupeni sababu.
Akianzia tarehe 29.
Simba na Yanga tension yake haiwezi ikapona ndani ya siku 10 mpaka 12. Yaani ukifungwa leo Simba akimfunga Yanga ndani ya mwezi mmoja anapoteana. Ndani ya mwezi mmoja huu
Kwa hiyo dua zako mbaba zinaenda zaidi kwa Simba kwenye hiyo fainali, lakini pia kwenye dabi ya Kariakoo Mei 3.
ya bora Mwenyezi Mungu ajalie ni Simba ashinde kwa sababu mpira upatikane burudani. Sasa Simba kishafungwa mara 5 au si ndio? Au mara ngapi kafungwa? Mara 5 eh? Sasa mara 5 tena akifungwa na hii hapa mara 6. Kwa hiyo akifungwa hii mara 7. Hapana.
Kimpira sasa unaona uwezo upo.
No. No. Performance ya Simba na Yanga, performance ya Simba iko sawa zaidi kuliko ya Yanga. Hakika kabisa. Hakika kabisa mimi nakwambia ni mtu wa mpira. Mimi kwenye nyeupe naongea nyeupe. Kwenye nyeusi nitaongea nyeusi. Simba na Yanga. Ukitizama performance ya mpira, Simba iko juu kuliko Yanga. Yanga uzuri wa Yanga mmoja. Uzuri wa Yanga huu mmoja, akifika mbele kupoteza chansi baba ngumu. Alafu sasa hivi Yanga baba usimwogope Pacome. Muogope yule mtoto mguu wa kushoto yule. Huyu mtoto mguu wa kushoto huyu anamuita nani? Okelo. Allahu Akbar. Yule dogo kacha ana nongo. Yule dogo ana nongo. Kwa hiyo naambia ndugu zangu Simba, leo mimi amenifanyia kitendo kinachokuwa sio kizuri, si cha kiungwana. Umenielewa? Si mpira kitu cha wazi. Ukifungwa usikasirike. Mpira ukifungwa usikasirike. Sawa? Ukifungwa usikasirike sababu mpira furaha. Inaniuma lakini usikasirike.